Wanazengo wameibuka na kusema ya kwamba mbona sasa kwenye yale mabasi, mbona hata wazungu walikuwa wamepanda mabasi? Yaani wanazengo wanasema kwamba mbona na wazungu pia walikuwepo. Wanahoji kwamba mnasema wa Afrika tumebaguliwa, viongozi wetu wamebaguliwa, lakini mbona Mwakilembe na wengine wote, mbona viongozi wengine walikuwepo pia kwenye hayo mabasi? Yaani kwa maana kwamba mtu mweusi anatafuta excuse, anatafuta huruma, anataka kuhurumiwa, anasema mbona eti na viongozi wengine wazungu walikuwepo. Kwa nini mnasema? Na wengine wanasema mbona eti kwamba mbona sasa kama kila rais angeruhusiwa, kila rais angeruhusiwa kuingia na msafara wake ingekuwaje? Mbona ni sawa, ni sawa, ni sawa viongozi wangu, ni sawa Kulungwa wanazengo, ni sawa mnaendelea kujifariji, mnajifariji katika mambo ya kijinga, mnajifariji katika mambo ya hovyo, mnajifariji katika mambo ya kijingajinga, ya kipuuzi, kwamba eti mbona viongozi wengine pia na wenyewe pia walikuwa wamepanda mabasi. Yaani mnatafuta excuse, huruma ya kwamba viongozi wa Afrika kupakizwa kwenye mabasi basi ilikuwa ni sahihi. Mnahalalisha ujinga ya kwamba eti viongozi wa Afrika kupakiwa kwenye mabasi ilikuwa ni sahihi. Mnahalalisha ujinga, mambo ambayo mnataka kuficha ficha kwamba nini nini, mbona viongozi. Hapana, hapana, hapana. Nasema ni viongozi wangapi wa Umoja wa Ulaya, ni viongozi wangapi wa Umoja wa Ulaya ambao huwa wanakuja kuzika Afrika? Ninaomba mniambie katika nyie mnaojifanya wajuaji huko, mbona wazungu pia walikuwa na nyowe wamepandishwa mabasi? Haya, nijibuni hili swali. Ni viongozi wangapi wa Umoja wa Ulaya ambao Afrika tukifiwa huku wakifa viongozi wetu, alivyokufa Robert Mugabe, alivyokufa wakina Arap Moi, walivyokufa viongozi mbalimbali Afrika, ni viongozi wangapi wa Umoja wa Ulaya walikuja Afrika kwenye misiba ya Afrika? Wangapi? Wangapi? Maana wengi, Mpoki wewe, acha una chuki tu. Mpoki wewe una fikra, unapotosha. Nasema hivi, tunapokuwa tumepata misiba Afrika, alivyokufa Kenneth Kaunda Zambia, alivyokufa viongozi mbalimbali Afrika, ni viongozi wangapi kutoka Umoja wa Ulaya ambao huwa wanakuja Afrika kwenye misiba? Ni viongozi wangapi? Wazungu wangapi? Kama sio ujinga na upuzi nini? Sasa kwa nini viongozi wa Afrika mnabebana kama kumbikumbi, kama kumbikumbi? Mnabebana wengi, mnaenda kumzika eti Queen Elizabeth. For what? Kwa lipi? Kwa kipi haswa zaidi ya kujikomba komba tu, kujikomba komba? Mnajikomba komba. Wazungu hawataki mazoea na Afrika. Wazungu hawataki na hawataki. Lakini mnajikomba komba, mnajikomba komba. Ni viongozi wangapi? Kwa hiyo lazima muone kwenye msiba. Lazima. Na nimesema hivi, hoja yangu ni kwamba ni hivi. Kama ni hivyo, kama ni kujenga udugu, si ukaribu, si uhusiano, kama ni hivyo, kwa nini wasitumwe wawakilishi? Kuna mawaziri wa mambo ya nje, kuna mawaziri wa mambo ya ndani, kuna sio wakurugenzi, kuna makatibu wapo. Kwa nini kwenye misiba mambo mengine ya Ulaya, kwa nini wasiende wawakilishi? Kwa mpaka muende viongozi wakubwa? Mpaka muende viongozi wakubwa? Na pia kingine ni kwamba kuna haja ya viongozi wa Afrika kwenda kuhudhuria kwenye misiba ya wazungu, kuna haja? Na je, usipoenda, yaani kuna ulazima wa viongozi wa Afrika kwenda kuhudhuria kwenye misiba ya wazungu? Kuna ulazima? Hakuna ulazima, ni kujikomba komba tu, kujikomba komba tu. Vibaraka. Vibaraka wamejaa Afrika. Wengi wao walioenda kwenye msiba wa Queen Elizabeth ni vibaraka tu, wengi wamejaa ni vibaraka. Vibaraka ambao wapo wanaongoza nchi kwa matakwa ya wazungu, ya wengi, vibaraka wamejaa kule. Kwa sababu ukiangalia historia, kwa kiongozi mwenye akili timamu hawezi kwenda kwenye msiba wa Queen Elizabeth. Kwa kiongozi mwenye akili timamu hawezi kwenda kwenye msiba wa Queen Elizabeth. Uingereza ilitawala karibia dunia nzima, isipokuwa mataifa 20 tu ndio hayakutawaliwa na Uingereza. Mataifa 20 tu duniani ndio hayakutawaliwa na Uingereza, 20 tu. Na kote ambako alipita Uingereza, kote aliua, kote alibaka, kote alichinja, kote aliiba mali, kote aliiba, kote aliiba, mwizi mkubwa, kote aliiba. Lakini leo eti Viongozi wa Afrika ndio mpo kimasomaso, mko fronti, kimbelembele, mnaenda kwenye misiba ya watu. Kuna haja ya kwenda kwa ni lazima? Lazima mjithamini. Lazima mna uwezo wa kujitambua. Thaminisha, jithaminini. Yaani sio kila jambo la mzungu mpo. Mmeitwa mpo. Si kina hiki mpo, hapana. Mpaka mambo ya kijinga jamani, mpaka misiba. Mpaka misiba. Haya, ishu ya kupaka kwenye mabasi yo, jamani, kule Ulaya msiba ni mkubwa, watu walikuwa ni wengi, sio kila kiongozi anaweza akaingia. Kwa nini? Akaingia na gari lake, ni sawa. Ni sawa, lakini je, ni lazima? Kwa sababu haina maana unaenda kule na lengo la mzungu kwamba hey, ndio mbona wazungu wamepanda, ndio wamepanda, si wanawahadaa. Mzungu ni mwepesi wa kuhadaa. Waafrika wamehadaliwa kwamba eti mbona mzungu amepanda. Wanawahadaa tu nyie wajinga. Wanawahadaa nyie wajinga. Kama nao wamepanda ili mkose hoja. Mkose hoja bwana, wenyewe pia wao pia wamepanda, kwa wanawahadaa nyie wajinga wajinga huko. Kama mbona na wenyewe pia wamepanda, ndio wamepanda. Lakini je, kuna lazima viongozi wa Afrika wakina William Ruto kutoka Afrika mnenda, si mtume wawakilishi wenu? Kwa nini muende wote? Kwa nini? Yaani mpaka lini Afrika tutaendelea kujikomba komba kwa watu mpaka lini? Kwa nini wa Afrika mpaka leo tunajikomba komba? Kwa nini? Lazima mjiamini. Lazima mjiamini, lakini pia lazima pia muangalie historia yenu. Huyu unaenda kumzika amefanyia nini Afrika? Huyu ambaye mnaenda kumzika ameifanyia nini Afrika? Yaani viongozi wa Afrika mnashindwa kuhoji. Huyu ambaye mmeenda kumzika ameifanyia nini Afrika? Amefanya nini Afrika? Amefanya nini Afrika? Emmerson Mnangagwa wa Zimbabwe huyu miaka ya 90 na miaka 2007 Emmerson Mnangagwa alishirikiana na Robert Mugabe kuwafukuza wazungu, ni sawa. Lakini Emmerson Mnangagwa huyu huyu amerudishia wazungu ardhi, yani ardhi ya mtu mweusi amerudishiwa mzungu ardhi yake. Mbona ujinga? Ndio yuko kimbelembele na yeye. Na ni kweli kama Kenya, uchumi wa Kenya uko chini ya wazungu. Ndio maana mnajikomba, uchumi wa Kenya uko chini ya wazungu. Ndio maana mnajikomba komba huko. Uchumi wa Kenya wote uko chini ya wazungu. Wazungu wanamiliki mashamba makubwa sana Kenya, mengi sana. Makampuni mengi sana Kenya yako chini ya wazungu. Ukienda Misri hivyo hivyo, mashamba makubwa Misri yako chini ya wazungu. Nenda sio Afrika nzima mpaka leo mnaenda eti kwenye kumzika bibi kizee ambaye ameshiriki katika mauaji, katika kuinyonya Afrika, katika kudumaza Afrika. Hawa hawa Waingereza, hawa hawa ndo alimuua Muammar Gaddafi. Mwingereza huyu huyu ndo alimuua Muammar Gaddafi. Huyu huyu Mwingereza huyu aliidhinisha kuuawa kwa Muammar Gaddafi. Ufaransa huyo huyo mwaka 1900 na ngapi sina na 70 alivyokufa Charles de Gaulle, mmoja ya kiongozi wa Ufaransa maarufu sana Charles de Gaulle, rais mmoja wa hapa wapi hapa Afrika, hapa Kongo, ni Afrika ya Kati. Afrika ya Kati kuna kiongozi mmoja alikuwa anaitwa nani ule, Bedeli Bokassa. Jean Bedeli Bokassa, kiongozi wa hapo Afrika ya Kati ambaye pia alitawala kwa kipindi cha miaka 30. Alivyokufa Charles de Gaulle, alienda Bedeli Bokassa akaenda eti analia, eti anamlilia Charles de Gaulle. Yaani Mwafrika atoa machozi anamlilia Charles de Gaulle ambaye ni mzungu. Ujinga wa Afrika hujai kuisha. Yaani hatujai kuacha mambo ya kijinga jinga. Imagine rais wa nchi wa Afrika ya Kati Jean Bedel Bokassa ametoka Afrika, ameenda kwenye msiba wa Charles de Gaulle, analia, anamlilia Charles de Gaulle. Ndio mambo haya ambayo paka tunazungumza Mwakilembe na Shio na wengine wote kwamba hoja sio kwamba eti mbona mzungu pia amepanda. Hapana, hiyo sio hoja. Kwamba hiyo hoja kwamba eti mzungu pia ni kuhalalisha ujinga.